Kwenye taarifa zetu tunaanzia kaunti ni ya Kakamega, eneo hilo la Khwisero. Tukiarifiwa Rais William Ruto anazidi kutetea mfumo mpya wa matibabu kupitia bima ya SHIF, akisema kuwa unalenga kuwasaidia Wakenya wengi ambao huteseka wakitafuta matibabu hospitalini. Anatuanzishia taarifa Meshak Obonyo.
Rais William Ruto akizungumza aliposhiriki hafla ya ibada ya Jumapili katika kanisa la Church of God Ekambuli, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, amewataka Wakenya kukumbatia bima hiyo na kujisajili kwa wingi.
Pale nyuma tumekuwa na matatizo na NHIF. Saa hizi NHIF iko na deni ya bilioni 30 ya facilities ya Kenya ambayo saa hii inang'ang'ana kulipa, kwa sababu ile ilikuwa na shida ya kwamba services wana provide ni ya pesa nyingi kuliko ile pesa inapatikana kupitia hiyo program. Na ndio tumetengeneza sheria mpya, na mimi nashukuru wabunge, tumetengeneza 4 new pieces of legislation ili tusimamie mambo ya matibabu ya Kenya. Just imagine, kuna watu ulikuwa unaenda hospitali, uko na kansa, uko na diabetes, daktari anakuambia sasa wewe hii kansa mahali imefika, huna pesa ya kuendelea na matibabu, wewe enda nyumbani ungojee kifo. Nyinyi mnaona hiyo ni ungwana kweli?
Rais William Ruto anahoji kuwa ameweka mikakati kabambe kuona kuwa anaimarisha sekta ya miwa na sukari ili wakulima waweze kunufaikia kilimo hicho.
Kwa kilimo ya miwa pia tumepunguza gharama ya mbolea na tunataka tuongeze mapato, na mimi nimefurahi sana kwa sababu naona tofauti kwa mambo ya kilimo ya miwa. Hata ile miwa tulikuwa tunaagiza kutoka nchi za nje, sasa tumeanza kupunguza. In the next 2 years, we will not be importing sugar into Kenya because our farmers will be producing all the sugar that we need in the Republic of Kenya. Tumetengeneza sheria mpya vile viongozi hawa wamesema, mimi nimeweka sahihi, na sasa tuko na mwongozo mpya kwa mambo ya kilimo ya sukari.
Kwenye hafla hiyo ya ibada ya Jumapili katika kaunti ya Kakamega, Rais aliandamana na viongozi wakuu wa eneo la Magharibi.
Sisi tunaona kwamba taifa la Kenya linabadilika. Mheshimiwa William Ruto ameweka siasa mbali.
Nataka nikuhakikishie tunafanya kazi pamoja kuona ya kwamba mipango yote yako unapanga tunasaidiana.
But you have heard all the leaders saying tuko na wewe, tutasimama na wewe, na Bungoma iko namna hiyo.
We are united because we want development for the people of Kakamega.
Hawa wananchi hawana haja na siasa wakati huu. Mnataka mfanyiwe kazi. Nimesikia mabarabara, nimesikia mambo ya hospitali.
Hata hivyo, Rais Ruto alipongezwa kwa mikakati yake ya kuimarisha eneo la Magharibi kiuchumi.
Jirani wetu ni President nani?
Ulisema kwamba utatupea shilingi milioni 5 za kujenga workshop katika TVET yetu. Wacha ni confirm ya kwamba wizara yako ilituma zile pesa na workshop inajengwa pale katika TVET yetu.
Nikiripotia West TV kutoka Ekambuli, Khwisero, kaunti ya Kakamega, ni Meshak Obonyo.